Ndani yake or things that you are going to enter in. Kwa sababu Mungu ana nguvu na uwezo, you obtain the mercy of God. Once you obtain the mercy of God, huwaga unaweza kufanya mambo ukiwa katika Mungu na katika na uwezo na ukiwa na ushindi. But without mercy of God, unajipataga most of time ni kushindwa, unashindwa. Unajaribu kupigana vita, lakini you get yourself umeangushwa tu na zile vita. Unajaribu kupigana na mapepo, unajaribu kupigana na maadui, but finally because you don't have or you have not obtained God mercy. God mercy, we can refer it as the grace of God. Yeah, I think it can match mercy and grace of God, because when you have grace, huwaga unakuwaga na uwezo wa kufanya mambo mingi because you are doing through or under the grace of God. Anakuwezesha hiyo grace. Ukienda mahali fulani ukiwa na shida, grace ya Mungu inakutetea. The same as Mungu anakupatia, he show you or you obtain God's mercy. Ile jambo ulikuwa unahitaji linaweza kufanyika ama linaweza kutendeka. So where we it is where maandiko imesema in whom I take refuge, mahali unapopata usaidizi. Katika hii kitabu cha Psalms tumeona our God is a strong pillar. Na njia gani? Because ametuahidi his mercy, his deliverance. Kwa hivyo hakuna mambo tunaweza jikuta ndani alafu tushindwe Mungu akiwa pamoja nasi. Na ukiwa umefanya Mungu as your rock, Mungu wangu naye ni jiwe, jiwe kubwa, jiwe imara.